Ladies and gentlemen, ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. Happy new week. Happy Monday. Ninashukuru sasa hivi nipo salama, asante kwa maombi yenu. Karibu ili niweze kuwapakulia yale ambayo yametendeka. Ladies and gentlemen, kuna stori nzuri ambayo imeweza kutolewa na Daily Nation, gazeti la Daily Nation hii leo siku ya Jumatatu tarehe 18 Novemba mwaka 2024 kuhusu Fred Matiang'i kuingia kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2027. Na kitu hichi kimeweza kuogofya mrengo wa William Ruto mpaka wameanza kueneza propaganda kwenye mitandao ya kijamii. Nitakusomea hilo, lakini ninaomba tuweze kuingia kwenye gazeti la Daily Nation. Gazeti hilo la Daily Nation ukurasa wa 4 uliweza kusema kwamba 2027 polls, Fred Matiang'i banks on team that won Botswana election. Yaani wanasema kwamba tayari Fred Matiang'i ameweza kujitosa kugombea kiti cha urais mwaka 2027. Na kando na kujitosa kugombea kiti cha mwaka 2027, kuna kampuni ambayo ameweza kusign contract nayo iweze kumsaidia kupiga kampeni, wampe PA system, waweze kumpea coverage ili aweze kutoa kiti cha urais mwaka 2027. Kitu hichi kimeweza kufanya serikali ya Bwana Ruto kuogopa mpaka sasa hivi wanazungumza propaganda online. Ladies and gentlemen, ninakuomba tuweze kupitia hilo gazeti paragraph 2-3 ili uweze kuelewa ni kipi ambacho inasema ama linasema. Gazeti hilo likasema hivi: The surprise election of Mr. Duma Boko as president of Botswana, ending the ruling party's 58-year stronghold on power, sparked excitement online in Kenya. Kuna kura ambazo ziliweza kuandaliwa upande wa Botswana juzi tu. Kithure Kindiki aliweza kwenda pale akahudhuria hafla ya kumwapisha rais wao Boko. Yule rais mpya aliweza kumshinda rais ambaye alikuwa mamlakani, na yule rais alikuwa ameongoza kwa miaka 5. Japo chama chao ambacho alikuwa ameshikilia kilikuwa kimeongoza kwa miaka 58. Wananchi wakaweza kumkataa huyo rais wa zamani, wakasema kwamba alikuwa amefanya maisha yakawa magumu. Wakaona ni heri waweze kumchagua rais mpya, na kitendo kile kikaweza kufurahisha Kenya, aswa wakiwa wanazidi kupasha misuli kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027. While the only interest by Kenyans in his victory was that he had ousted his predecessor Mokgweetsi Masisi after one term, a cheeky dig on President William Ruto by his critics who wish him a similar fate, it has emerged that Mr. Boko's election has close ties to Kenya's 2027 campaign. And the former Interior Cabinet Secretary Fred Matiang'i is the connection. Mr. Boko and Dr. Matiang'i hired the same foreign lobbyist at the same time in July this year to support their presidential bid. So unasikia Matiang'i aliweza kusign contract na kampuni, the same company ambayo rais mpya wa Botswana aliweza kusign nayo ikampigia kampeni. So Matiang'i yeye ameweza kusign hiyo contract na aliweza kusign July. Ameanza kujiandaa mapema ili aweze kushinda uchaguzi wa mwaka 2027. You know the problem with Raila Odinga, kitu ambacho kiliweza kumfanya hakushinda, hakuweza kusign contract na makampuni kama haya yaweza kumpigia kampeni. Aliweza kujiamini. You know 2013 Uhuru Kenyatta aliweza kusign contract na akina, I think ni Bill Clinton there.
kutoka upande wa Marekani, ndiposa akashinda. So Matiang'i tayari ameweza kuonyesha nia ya mapema kwamba ameweza kujiandaa. Gazeti hilo likaendelea kusema hivi, Mr. Boko enlisted the service of prominent Canadian lobbying firm Dickens and Madison on July 10th this year. 3 days later, Mr. Matiang'i on July 13th also signed a contract with the same firm led by former Israel Mossad agent turned controversial lobbyist Ari Ben Menashe. This is according to documents filed by Dickens Canada with the United States Department of Justice and the foreign agents. Dr. Matiang'i, who is yet to publicly declare his candidacy for the president, wants the firm to prop up his candidacy by lobbying influential agencies in Kenya, the US and other foreign government public relations to boost his image international and fundraise for his campaigns. Unasikia Matiang'i, hii kampuni ambayo ameweza kusaini nayo contract ya kutoka upande wa Canada, number one, anataka iweze kumsaidia by lobbying influential agencies in Kenya, aweze kuangalia zile NGOs ambazo ziko hapa nchini, waeneze jina lake. Unajua ukiwa umeongea na embassy, waweze kukuendorse kutoka hapo, waongee na US kutoka hapo, wakuje waongee na Wakenya kutoka hapo, wakuchangie pesa za kupiga kampeni, you are good to go. Na nielewa wapenzi watazamaji, sitaki niweze kusoma mengi kwenda chini. Kitendo hichi cha Fred Matiang'i sasa kutangaza kwamba wazi yuko kuweza kugombea kiti cha urais mwaka 2027 na tayari ameweza kusign contract na kampuni ambayo iliweza kusaidia rais mpya wa Botswana kushinda uchaguzi, kimeweza kufanya UDA na serikali nzima kuingiwa na uoga. Na sasa hivi Seneta wa Nandi Samson Cherargei ameweza kumtusi Fred Matiang'i online. Na nielewe wapenzi watazamaji, Bwana Cherargei unajua ni mtu ambaye anamtetea William Ruto. Tribalism ambayo iko katika hii taifa letu la Kenya. Hawawezi wakaona Ruto ameweza kuzika taifa, angalau Matiang'i anaweza akakuja asaidie taifa. Yeye ameanza kutetea mtu wao. Mnaona ukabila ambao uko hapa? Samson Cherargei akasema hivi, we shall not forget the under Matiang'i as a Minister of Interior that unprecedented extrajudicial killings. Wanasema eti kwamba chini ya Fred Matiang'i kama waziri wa usalama wa ndani watu wengi waliweza kuaga. Wao wameweza kusahau kwamba juzi vijana wengi wa Gen Z zaidi ya 300 waliweza kuuawa. Is that not extrajudicial killing? Kutoka hapo tena wakasema kwamba political persecute enforced disappearances. Unasikia wanasema eti kwamba Fred Matiang'i watu wengi walikuwa wanatekwa nyara. Angalia hao vijana wa Gen Z ambao wanazidi kutoweka. Ukipatikana ukipiga serikali ya Bwana Ruto msasa unakamatwa. Is that not disappearances? Arrogance wa order of the day. So William Ruto hata yeye ni arrogant. Ile kipindi ambapo Gen Z waliweza kuandamana wakaingia parliament, si aliweza kuambia eti kwamba he is going to deal with those criminals. Na watu wakaanza kupotea, mtu anafuatwa mpaka nyumbani kwake anapotea. Where dead bodies surfaced in Tsavo, Rifayala, etc. Wacha nikuulize mpenzi mtazamaji, ni vijana wangapi wamekuwa wakipatikana wameuawa chini ya utawala wa Bwana Ruto? Si Lexis aliweza kuuawa kipindi ambapo alikuwa anaandamana? Ni vijana wangapi ambao wameweza kupatikana wakiwa wameuawa na watu ambao wanatekwa nyara? Chini ya utawala wa Bwana Ruto ameweza kuunda kikosi ambacho Martha Karua aliweza kusema kwamba kinaishi upande wa Nairobi, Karen pamoja na upande wa Narok. Kazi yao wameweza kupewa, wana identify wale watu ambao wana criticize William Ruto, wanawateka nyara. Unanielewa wapenzi watazamaji? Lakini sasa Fred Matiang'i ameweza kuja kugombea kiti cha urais. Wameanza kueneza mambo hayo. Wanaogopa Matiang'i.
He is a serious man and he will end corruption, including he might arrest William Ruto for corruption. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Hawana haja na Kalonzo. Wanajua kwamba Kalonzo hawezi akawashinda. Matiang'i ameweza kukuja, na kwa sababu Matiang'i anakubalika, wameanza kuingiza baridi.
And actually, I am flattered, when a lot of people ask me why I didn't run for president or why I should run for president. I've had this, and I'm sincerely flattered, and I thank those who think that way. But as I said to you, and I think it's good to also respect my views because I am also an individual human being. This journey continues. It hasn't stopped. I may have deferred some of my ambitions to be able to do what I am doing right now and to continue to do the things I need to do. But we continue on this journey and on this trajectory, as it were, of public service. Whenever and wherever I am called to serve my country, I always will answer yes, because as I said before, there is nothing more noble than to be asked to serve your country, whether you are being asked to serve your country as a watchman, as a police officer, as a cabinet minister, or as president. Because many people go through life without getting that particular opportunity. To be called to serve your country is a great thing and is a very noble thing. That's one of the reasons why, as I said, I'm really grateful to my president for the opportunity that he has given me and the trust he has bestowed. And so as this journey of life continues, I would continue to serve my country, because as long as God gives me breath and as long as I have strength to offer service to my country, to my fellow men, I am going to continue serving my country. I generally believe that the future belongs to the Lord, and the Lord orders our ways and orders our steps, as it were. What we are supposed to do as human beings is when that call comes and when that opportunity arises, we rise up to the opportunity by the grace of God. And
But ladies and gentlemen, why do I strongly believe that the entry of Fred Matiang'i to 2027 general election is going to complicate the equation for Ruto in 2027 elections? Mbona ninahisi kwamba ujio wa Dr. Fred Matiang'i, jinsi ambavyo gazeti hilo la Daily Nation limeweza kutueleza kwamba tayari amekwisha weka mikakati, ujio ule utaenda kuharibu hesabu zake Rais Ruto katika uchaguzi wa mwaka 2027. Kabla hatujaweza kuangalia hilo, niruhusu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, endapo unatupata kwa mara ya kwanza, chukua sekunde yako moja, mbili, ukapiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele, alafu uweze kushare kanda hii. Kwa sababu ladies and gentlemen, subscribing does not cost you anything. Subscribing, siwezi nikaona kile ambacho kiko ndani ya email yako. You are just supporting our good work. And the goodness for subscribing, kipindi ambacho unapata kwamba tumeweza kuweka matukio ambayo tumeweza kuyafanyia utafiti kabisa, unayapata kwa haraka. Straight out, reason number one ambayo inanifanya niweze kuhisi kwamba ujio wa Dr. Fred Matiang'i utaharibu hisabati yake Rais Ruto katika uchaguzi wa mwaka 2027, the possible Gen Z's endorsement. The truth of the matter is that if elections were to be held today, Ruto hangeshinda uchaguzi. That is the fact. Uchaguzi uandaliwe leo, Rais Ruto hangeshinda. So the Gen Zs are trying their best to realign with a good candidate who can make President Ruto a one-term president.
The Gen Zs wanataka mtu ambaye ana deliver. The Gen Zs want a person who can make things work, and that person is none other than Dr. Fred Matiang'i. Uliweza kuona jinsi alivyoweza kufanya kazi alipokuwa upande wa ICT, akakuja akatolewa ICT akaletwa education, akatolewa education akaletwa maswala na interior security. Aliyaweza yote, alileta mabadiliko yasiyokuwa machache. So Gen Z wanahisi kwamba Matiang'i aweza kushika uongozi wa hili taifa, litanyooka, corruption itaisha, kwa sababu mojawapo ya matakwa ambayo Gen Z yaliweza kuwafanya wao wakaandamana, it is because of high level of corruption in this government. Mtu anaenda kanisa, Oscar Sudi anatoa 2 million, yani 20 million. William Ruto, like yesterday Sunday, alikuwa kanisa, alitoa takriban ya shilingi milioni 10. Akatoa milioni 5 Nairobi, milioni zingine ni kanisa upande wa Kirinyaga. Deputy President aliweza kuchukua zake huko. Na ukiweza kuangalia mshahara ambao president anapokea ni 1.4. Those are the proceeds of corruption. Anatoa wapi hizo pesa? Kuna mahala ambapo hizo pesa zimeweza kuchinjwa. Na nielewa wapenzi watazamaji. The likes of Kalonzo, mimi naona Kalonzo can make a good president, but it seems that he is not that strong. Na nielewa wapenzi watazamaji. So Gen Z wanataka mtu ambaye anaweza akafanya kazi.
You know what has happened with this election, and I said it in another meeting, that after the COVID-19 pandemic, now the new pandemic we are dealing with is the pandemic of lies. Yeah. It's just the pandemic of lies. You know, people stand up and they say things that they think make sense. You know, I've been looking at politicians. And fortunately, I have the opportunity of having served in cabinet. I know how a budget is drawn and I know how much money we have in our resources to draw a budget. When a political leader, a national leader tells people, I will put aside 150 billion for market women. I'll put aside 50 billion for Boda Boda. I'll put aside 100 billion for this. I know how much our budget is and the projected growth of our budget. That time you have not talked about the amount of money that you are taking to counties. You have not talked about transfers for the education sector and so on. Where are you going to get that money to provide that kind of service? You're just lying to those people because you are telling them things they want to hear. And because they won't ask you questions, you just get along with it. Because a lot of people lie all the time. You know, some of them now lie like a career. You know, it's like that's what they went to school to be trained. You saw those lies yesterday. You know, people lying, they lie about anything. They can't tell you anything. Probably the only truth about them is their name. They lie all the time. It's saying things that don't exist. And partly also, by the way, people would do better if they did their job. Because if they attended the meetings they are supposed to attend, if they sought briefs from the people they are supposed to be briefed, they will be briefed effectively instead of now going to embarrass themselves in that kind of manner where you know you say things that don't exist. And ask yourself the question, how do police officers, especially senior police officers who are managing the security sector, feel when they see their leader lying?
And 2027, the Gen Zs are going to be the biggest factor determining who gonna win. William Ruto aweza akapigiwa kwa sababu aliweza kuwadanganya atawafanyia hili, atawafanyia lile. Akaweza kuwadanganya kwamba there will be no extrajudicial killings, wanauawa, miili yao inatupwa kwa barabara nje ya parliament. So Ruto is a one-term president as I see. Na nielewa wapenzi watazamaji. Reason number 2 that makes me strongly believe that the return of Dr. Fred Matiang'i gonna complicate Ruto's equation in 2027, it is because of Mount Kenya factor. Hata wewe umeweza kujionea kwamba Mlima Kenya ni kama imeweza kuhama kutoka ndani ya serikali, licha kwamba Kithure Kindiki yuko pale kama naibu rais. Because the mountain Wanasema kwamba Kithure Kindiki hawezi akafanya chochote. Na nielewa wapenzi watazamaji, Kithure Kindiki hawezi akafanya chochote. Wanataka mtu ambaye anaweza katetea maslahi yao. Wanataka mtu ambaye anaweza kalinda biashara zao. Biashara za ndugu zetu wa Mlima Kenya upande wa Gikomba zinabomolewa. Upande wa kuna hili soko ambalo waliweza kufukuzwa kutoka kwalo upande wa Nairobi, Marikiti. Gachagua akienda kuuliza anaambiwa mkabila. So it seems that Mount Kenya wameondoka ndani ya serikali and they are now eyeing a possible good candidate to render their support. Unajua wamegundua kwamba waliweza kudanganywa na Bwana Ruto mambo mengi, hataweza kuongeza ushuru, kazi zitapatikana kwa vijana, kama vile akaweza kuambia Wakenya kwamba katika serikali yake hakuna kuongeza ushuru, hakuna extrajudicial killings, there will be no abductions. Lakini Rais Ruto ameweza kuunda kikosi cha kuweza kuwateka nyara wananchi. Hicho kitu kinawakasirisha wananchi sana. So the Mount Kenya factor, watampigia Matiang'i kura na watamnyima William Ruto kura. Just imagine Mount Kenya has almost 7 million votes, registered votes. William Ruto anaacha kura kutoka upande wa Mlima Kenya, anaenda kugamble na Western, aenda gamble na Nyanza tena. Nyanza, let me tell you, Matiang'i akijitokeza wanampigia kura. Western wakiona Matiang'i maybe ameweza kuungana na mtu ambaye anaitwa Eugene Wamalwa, George Natembeya, the Tawe movement leader, akina Wetangula Moses pamoja na Musalia hawataweza kusaidia chochote because vile wako kwa serikali ni kitu gani ambacho wameweza kusaidia? William Ruto anaacha kura za Mlima Kenya anaenda kugamble na za Western na Nyanza. Number 3, why I strongly believe that the Matiang'i's return is going to complicate Ruto's election. You know, Ruto has many enemies as we speak, both inside the government and outside the government. Ruto, since he was sworn in, has made a lot of enemies. Ameweza kuunda maadui wengi ndani ya serikali na nje ya serikali. Unanielewa wapenzi watazamaji? Kipindi ambapo ameweza kuunda hao maadui wengi, na maadui na wao watataka kuweza kulipisha kisasi. Maadui, kuna wale maadui kama vile ameweza kubomoa nyumba zao, we have tycoons. Kuna wale ambao ameweza kunyang'anya contract. Kuna wale ambao ameweza kuongeza ushuru, biashara zao zimeunda hasara. Kuna wale ambao aliweza kudanganya ati kwamba atawapea kazi, hajaweza kuwapea. The likes of Mike Sonko. Nimeweza kuona Mike Sonko sasa hivi anataka kujiandaa kwa yule mwenye ataingia. Unaona the likes of Machogu, the likes of Ababu Namwamba, Aisha Jumwa. Those people are bitter with President Ruto baada ya kuweza kuwatoa kwa serikali. Kina Njuguna Ndung'u. If Matiang'i now returns, they will come together, unite and start frustrating President Ruto by joining Matiang'i side. Na watammaliza. You know, Ruto anaweza akakuwa na maadui ndani ya serikali na ajui. Hata wewe venye uko hivi uko na maadui lakini hujui. Mfano, angalia kipindi cha Uhuru Kenyatta. Alikuwa na adui mwenye alikuwa anakaa kwenye kamati ya usalama lakini hajui. Monica Juma. Monica Juma alikuwa anaenda nakaa kwa kamati ya usalama wa ndani, anasikiliza kila kitu ambacho walikuwa na discuss, anachukua ile mambo yote anatumia William Ruto. Dennis Itumbi ana post online. And that is why most of the informations, most of Uhuru Kenyatta's inner informations were being leaked by Monica Juma. And that is why she is the only person mwenye aliweza kupewa kazi ndani ya Bwana Ruto, serikali ya Bwana Ruto. So.
So the enemies are going to unite. Reason number 4, I think Matiang'i is acceptable. Matiang'i kazi ambayo aliweza kufanya anakubalika. Matiang'i akipewa kiti cha urais anaweza akanyorosha hili taifa, mambo yakae nywee.
Give us 72 hours, you will see a complete change in this hall. Completely. Tutainstall kitu mpya hapa na tumewaambia watu wa ICT wakuje hapa saa hii. Hakuna mtu anaenda nyumbani. To organize hii kitu, to reorganize it properly, we get the National Youth Service personnel to assist us here so that the delivery of service is faster. We will work on this hall, we will supervise it. I will be here myself tomorrow and I will be here again Monday. Mpaka hii kitu inyoroke kabisa, the service is given to people properly. Asante sana.
Today is the first time we have actually seen something because he's coming here. The place is even cleaner than it usually is. Mine is from April. This thing went digital. How is it that from April I don't have a birth certificate? I was
Our reputation is not going to be messed up because some people don't want to do their work. Tumekubaliana na wewe?
Nita deploy from tomorrow.
And you know we do it in all places. Hii huko Teleposta na kule kwingine. Wananchi wanateswa na watu. Tunalipwa pesa na alafu tunatesa wananchi. No people come, they queue indefinitely, they don't know when they are going to leave. Nini inajulikana itafanyika. We can't work like that. Na hii mahali the brokers have made this a shop. Eti wanakuja hapa kuitisha hawa watu zile pesa ili wasaidiwe. Why should people be paying to be supported?
Hiyo nitamaliza.
Yeah. Hakuna na hakuna, tumekubaliana.
Number 5 na ya mwisho, ladies and gentlemen, Uhuru factor. Uhuru factor in Matiang'i's presidential bid 2027 is going to complicate the equation for President Ruto. You know, Fred Matiang'i is a close friend of Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta and Fred Matiang'i, they are friends. Fred Matiang'i acts like a PA for former President Uhuru Kenyatta. Meaning, Matiang'i akijitokeza hivi aseme sasa nimesubmit jina langu, Uhuru Kenyatta is going to support him 100% sure. He is going to bump some million to Fred Matiang'i's bid. And Uhuru Kenyatta is going to support Fred Matiang'i to revenge to President Ruto. Nanielewa wapenzi watazamaji, and that is the easy way Matiang'i is going to win. Wachana na hii serikali jinsi ambavyo ameanza kueneza propaganda online. Bwana, zungumza na wananchi ground. Mimi nimekuwa Mlima Kenya, mimi nimekuwa Coast, mimi nimekuwa Kisii. Ground ninasema. Mimi nimekuwa Kipsigis, nimekuwa upande wa Rift Valley, and in fact the South Rift people are supporting Matiang'i. The North Rift people are the one that supporting William Ruto. I don't know what is your take. See you in the next video. God bless you, ladies and gentlemen. Have a blessed week ahead of you. God bless Kenyan Media, a platform. Asanteni sana.